Tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, mbunge wa Kyela, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 208 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila, mbunge wa jimbo la Kyela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TANESCO inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa umeme kwenye gridi ya taifa, yani gridi imara. Maandalizi yanaendelea ikiwepo upembuzi yakinifu na tathmini ya athari ya mazingira kwa ajili ya kupata gharama halisi ya ujenzi wa kituo cha kupoza umeme wilayani Kyela. Kazi hizi za maandalizi zinatarajia kukamilika katika mwaka wa fedha 2024 na 25 na utekelezaji wa mradi huo utaanza mara baada ya kupatikana kwa fedha.
Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naipongeza serikali kwa juhudi kubwa inazofanya kuhakikisha umeme unapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Kyela wamekuwa ni wavumilivu sana kwa muda mrefu. Umeme pamoja na ratiba ya mgao wa umeme, lakini bado kuna hitilafu za umeme ambazo zinatokea Mbeya na Rungwe zinawaathiri wananchi wale. Je, serikali haioni sasa kwamba ni wakati mwafaka kuachana na mlolongo mrefu huu wa upembuzi yakinifu na kuleta mambo mengine yanayoathiri uharakishaji wa ujenzi wa kituo hiki cha umeme? Mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ya nyuma ya 90 umeme Kyela ulikuwa unatoka pale Kiwira Coal Mine na wananchi wa Kyela walikuwa wanapata umeme bora kabisa. Lakini sasa hivi umeme huo haufanyi kazi na haupo. Kwa kuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2021 serikali iliingia, TANESCO iliingia makubaliano na STAMICO ili wazalishe megawati 200 ambazo zingetokea Kyela moja kwa moja. Je, serikali haioni sasa kwamba ni wakati mwafaka wa kuharakisha kuanza kwa mradi huu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelewa kadhia wanayopata wananchi wa jimbo lake ya kukatika kwa umeme mara kwa mara. Serikali inafanya kila linazo jitihada kuhakikisha changamoto hizi zinaondoka, lakini hitimisho la muda mrefu ni ujenzi wa kile kituo cha kupoza umeme katika wilaya ya Kyela. Na kama nilivyosema, mradi huu ni sehemu ya mradi wa gridi imara ambayo katika kipindi hiki serikali imetenga zaidi ya bilioni 470 kuhakikisha mradi ule unaweza kufanyiwa kazi. Sasa kuhusu kuharakisha na kuachana na mlolongo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hizi zinazofanyika sasa za upembuzi yakinifu, kufanya tathmini ya maeneo ya wananchi ambayo yakichukuliwa watahitajika kufidiwa na mambo kama haya, ni hatua muhimu sana ili mwisho wa siku tuweze kupata mradi ambao hautakuwa na matatizo. Tunaomba Mheshimiwa mbunge awe na subira. Serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi kama tulivyosema mradi huu unatekelezwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Kuhusu jibu lake la swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba pale kuna mradi wa makaa ya mawe unaokusudiwa kujengwa kati ya TANESCO na wenzetu wa STAMICO. Nafurahi kusema kwamba mwezi uliopita wataalamu wa TANESCO, wataalamu wa STAMICO wamekaa Na kukubaliana kuharakisha mchakato wa ujenzi wa mradi huu katika kupitia upembuzi yakinifu uliofanyika ili uakisi mahitaji ya sasa, na takriban milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya kuharakisha kazi hiyo. Nimwombe awe na subira, tunauhitaji sana mradi huu.